Tumefundishwa leo hapa kuhusu namna ya kuishi na waume zetu, utii katika ndoa. Na mimi hapo hapo langu leo mlisema niwape neno kidogo la kuondoka nalo, ni umuhimu wa kumtii mume, na tumefundishwa utii kwa yale yaliyo mema. Tuendelee kutii, na nina imani kwa wengi mliokuwepo hapa, na nina imani nyinyi ni watiifu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kuwa watiifu ili tujenge familia zilizo bora na tukiokoe kizazi chetu.
Amin. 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 Amin.
وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. Rehema, rehema za Mola zimshukie Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Kweli madrasa yetu hii na umoja huu tulionao tumepata mafanikio mengi. Mojawapo, kueneza elimu ya dini mjini na vijijini, kufundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hukumu za Qurani, utaratibu wa kumkosha maiti, kuendesha sala na tarawehe, kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu na kuuaga.
Salam.
Pia tunawasaidia mayatima kwa kadiri ya uwezo wetu.
Kuwa Mtume Muhammad kwetu sisi ni rehma, kimswalia Mtume utapata rehma. Haya yamethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani yake tukufu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukuleta wewe ila nimekuleta kuwa rehma kwa ulimwengu wote.
Wekeni chini.
Rehma hii haiwapati waliokuwa Waislamu tu, lakini hata waliokuwa si Waislamu. Kwa hiyo hii rehma inawapata. Mtume anasema ukiniswalia mwanzo na ukiniswalia mwisho kwenye dua zako, basi dua yako itakuwa kabuli bijahi Rasuli.